Waitara, tafuatia Mheshimiwa Pascal Tandula, Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Kiruswa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kupata nafasi niweze kuchangia hii wizara muhimu kwa sababu watu wangu wanahusika sana katika madini katika jimbo la Tarime vijijini, na nampongeza Mheshimiwa Waziri, amefika Nyamongo, yeye na naibu waziri wake, lakini ametusaidia sana kutoa leseni kwa wachimbaji wadogo, na naomba Mheshimiwa Waziri ile kasi ambayo ilianza nayo endelee, vijana wapate matokeo ili waweze kuencourage wengine. Inasaidia kupunguza ugomvi kati ya vijana wa Tarime na mwekezaji wa Barrick North Mara, kwa sababu hawezi kushuhudia dhahabu inatoka tu afu wenyewe hawapati chochote. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, unafahamu kwamba tuna mgogoro wa CSR. Mimi naumia sana hapo kwamba mvua imenyesha kule Tarime vijijini, tulikuwa na miradi kwenye kata zote 26, maeneo sasa hayapitiki. Ukienda Bumera hakuna mawasiliano, Susuni hakuna mawasiliano, Itiri hakuna mawasiliano, Nyarukoba hakuna mawasiliano, barabara zimekatika, lakini fedha ipo mgodini pale tangu Januari zaidi ya shilingi bilioni 4. Ingeweza mgogoro ukiisha ule watu tufanye kazi za maendeleo, watu wetu wapate huduma kama ambavyo Mheshimiwa Rais anataka tupate huduma kwa watu. Kwa tusaidie sana kumaliza mgogoro. La pili, kwenye CSR, ukienda kuangalia namna ambavyo CSR inafanyika kule Geita inavyofanyika Kahama na Tarime ni tofauti. Kwa mfano pale Kahama, Barrick wenyewe wamekubali kujenga barabara ya lami kilomita 96 nadhani kutoka Kahama kwenda pale Msarara. Lakini kuna barabara kutoka Komaswa kwenda mpaka Nyamongo, wanatumia mitambo yao, wanapiga vumbi, wanagonga mifuko ya watu, hawajengi lami katika eneo lile. Lakini vile vile ukienda hizi kanuni zenyewe zilizopo hizi ambazo zina mgogoro sasa, tulikuwa miradi ile inatekelezwa na halmashauri, inatangaza tenda, wanalipa wenyewe. Darasa la shilingi milioni 20 mpaka 25. Leo mkandarasi wa mgodini analipwa shilingi milioni 37. Zahanati ya kujenga kwa shilingi milioni 50 mpaka milioni 100. Sasa hivi wanaenda mpaka milioni 160. Fedha nyingi imeenda kwenye miradi ambayo mna utaratibu wa maelekezo ya roko fundi kupitia TAMISEMI, ilikuwa gharama inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo sisi tungeomba kanuni ile ibadilika. Mgodi kazi ya core function yao ni uchimbaji na kutafuta dhahabu, sio kazi ya kujenga madarasa, kazi ya kuchimba vyoo, kazi ya kutengeneza makaravati. Unaongeza kazi ambayo ni ya ziada kwao. Wao wabaki na fedha ile mgodini, utaratibu wa manunuzi ufanyike na halmashauri, wakishakamilisha mgodi ulipe kwa viwango vya kawaida. Ule mgodi wa Barrick ukisimama leo, hakuna mtu wa kawaida atafanya tena pale Tarime, kwa sababu kama analipwa milioni 37, kwa nini afanye mradi wa milioni 25? Hiyo kazi ni ngumu sana. Mheshimiwa Waziri, kuna hoja ambayo wenzangu wamezungumza sana hapa ya technical support. Hili jambo Mheshimiwa Waziri ni very serious. Tuna shida ya ajira katika nchi hii. Vijana wetu wanahangaika mtaani, wamesoma hawana kazi. Hii sekta ya madini ni sekta kwa absorb vijana wengi mtaani wakachimbe huko, wakopeshwe wakachimbe. Hawa watu wageni hawa ambao wanakuja hapo kama wanatoa support, wanatudanganya kama danganya toto, alafu kule wanafanya shughuli zingine. Leta sheria hapa tubadilishe. Mheshimiwa Waziri, wewe umetembea, ukienda China kwenye huko, ukienda India, zipo kazi ambazo mgeni huwezi kupewa. Tena mikataba iseme kama una utaalamu ambao hatuna, tunakupa leseni miaka 2 3, lazima wa company na wa Tanzania ukae miaka 2, miaka 3, utaalamu wako tuachie, rudi kwenu ili vijana wapate ajira hapa. Kwa namna ilivyo
Asante sana Mheshimiwa Waitara, malizia.
Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho wa siku utaanza kama mambo ya Afrika Kusini kule, watu kuanza kupigana. Wekeni utaratibu wazi. Mkataba anaomba kufanya kazi gani, ni utaalamu gani haupo, simamia leseni, watu wafanye kazi. Mheshimiwa Waziri, wabunge wamesema, tumekuambia, tumekushauri, usije kulalamika.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika. Naibu Spika, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Waziri wa Madini. Asante.
Asante.